Za michezo na ni siku maalum, sikukuu ya wanasimba ambayo ni Simba Day, na tuko hapa katika uwanja wa Mkapa. Tuko hapa na mchambuzi Yusufu, atupe kwanza tathmini yake kwa namna ambavyo ameshuhudia kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani. Yusufu, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu kabisa. Nimeamka salama kuja kushuhudia sikukuu ya wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, umefika hapa, kwanza jicho lako limeona kitu gani hasa?
Ya, moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia ni idadi kubwa ya mashabiki wa Simba, namna ambavyo wamejitokeza. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana ukilinganisha na misimu iliyopita, kwa sababu imekosa ubingwa karibia mara tatu mfululizo kwa hivi karibuni, naenda mara nne, lakini bado imekuwa miongoni mwa timu ambayo inatoa funzo kwenye namna ya mashabiki kuitikia kwenda uwanjani. Nafikiri Simba amethibitisha hilo kwenye nyakati ngumu na nyakati bora. Hata ile tuzo ya mashabiki bora wanaipata kwenye michuano ya kimataifa, nafikiri haikuwa kwa bahati mbaya. Inawezekana kuna kitu kikubwa ambacho CAF walikiona kutoka kwa Simba. Wamethibitisha hilo siku mbili kabla ya tukio, tiketi tayari zimeisha. Sio si kitu ambacho kinakuja kwa bahati mbaya. Kwanza ni lazima uwe na mashabiki ambao wanatambua thamani, lakini pia lazima utengeneze brand ya timu yako kiasi ambacho itawafanya mashabiki ama itawashawishi mashabiki kutoka majumbani kwao na kuja uwanjani. Wangeweza kukaa nyumbani wakaangalia kwenye TV kwa sababu Azam wanafanya hiyo kazi, lakini kwa nini niangalie kwenye TV wakati naweza kwenda uwanjani? Hiki ndicho ambacho Simba amekionyesha. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo Simba wanaendelea kuwa funzo kwa mashabiki wa timu zingine kwenye namna ya kuitikia uwanjani bila kujali nyakati ambazo wanazipitia. Nafikiri wamemrahisishia sana kazi Ahmed Ally. Amekuwa tumii nguvu kubwa kwa sababu pia ya sifa ya aina mashabiki ambao Simba ako nao. Yaani aina mashabiki wa Simba si watu ambao watapigiwa kelele sana kwenye namna ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekiona na nafikiri sio kwa bahati mbaya. Hadi hivi sasa ukitafuta tiketi ya Simba kuingia uwanjani inawezekana ukatumia nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa hadi kuipata, lakini nimejaribu kupambana asubuhi. Nitaka nimnunulie ndugu yangu, aliniomba Ngwale aliniomba tiketi, nikamwambia ngoja niangalie kama naweza kuipata. Nimepambana nikakosa, kwa hiyo itabidi angalie tu kwenye TV hapa nje, sina cha ziada cha kumsaidia, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo Simba ameendelea kuvionyesha na kuvitoa kama funzo kwa wama.
Hiki ambacho wanakifanya mashabiki wa Simba, umezungumza vizuri, nyakati mbaya wamezipitia, huenda wanatuma salamu yoyote ama ujumbe kwa uongozi wao pamoja na benchi la ufundi.
Sahihi, sahihi. Yaani kwenye namna ambavyo Simba amekuwa akiitikia uwanjani, sifikiri kama kuna shabiki ambaye anakuja uwanjani akiwa hahitaji kuona timu yake inapata mafanikio. Na hii inajenga dhana ya mashabiki wa Simba kwamba ndo mashabiki ambao wana kiu na ubingwa kuliko shabiki yoyote kwa hivi sasa Tanzania. Kwa nini? Kulingana na ule unyonge ambao umekuwepo dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Kwa hiyo ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, rais wa timu ya Simba Mohamed Dewji pamoja na wachezaji technical bench kiujumla, ya kwamba tunapokuja uwanjani, tunapotoa pesa yetu, tunamaanisha kwamba kuna kitu ambacho tunakihitaji lakini hatukipati. Mbali na kuwa tukipata hatujawakatia tamaa, na ndio maana unaona wanaendelea kuisupport. Kwa hiyo kupitia kikosi ambacho Simba amekisajili msimu huu, mimi naamini kama msimu huu Simba atakosa taji lolote, kama Simba atakosa ni bora kama hii nchi, yani atafute tu ligi nyingine ya kucheza.
Taji lolote.
Imagine una kikosi ambacho kimemaliza nafasi ya pili ligi kuu, kimeenda finali CAF Confederation, alafu kikacheza robo finali ya CRDB Federation Cup. Katika hao wachezaji ambao wamefanya hayo ni wawili pekee ambao wameondoka, kwa maana wale ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, sio? Sasa jumlisha na hawa nyota ambao wamekuja, Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns, Jonathan Sowah kwenye kila ambacho amefanya last season, sio? Magoli 13 kwenye mechi 14, si kitu ambacho kinakuja kwa bahati mbaya. Neo Maema, nafikiri mazungumzo wengi wamekuwa na doubt na Neo Maema kulingana na rekodi yake, lakini jaribu kutofautisha ligi ya South Africa na ligi yetu, and then nenda kwenye timu ambayo alikuwa anaitumikia, ushawishi aina ya wachezaji ambao uko nao, njoo ulinganisha na wachezaji wetu. Lakini ukirudi kwenye mafanikio ambayo Mamelodi Sundowns anayapata msimu 2018, Neo Maema alihusika pakubwa sana. Kwa hiyo Mimi nafikiri msimu huu Simba na wachezaji ambao hawatohitaji muda kuweza kuwapa Simba mafanikio. Hawatohitaji tena imani labda mwalimu kwenye namna ya kusubiri kiwango chao. Ni wachezaji ambao wamekuja kutekeleza kile ambacho kimeshindikana kwa misimu minne mtawalia. Kwa hiyo nafikiri Simba, mashabiki wa Simba wana mbegu ambao wanaipanda kwa maana ya imani kwa viongozi wao kwenye namna ya kuja uwanjani. Kuna namna ambavyo pia inamfanya Fadlu Davids na wachezaji wake pamoja na uongozi wa Simba kujihisi kuwa wana deni kubwa sana kwa mashabiki zao.
Simba inacheza na Gor Mahia kutoka Kenya.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza mashabiki wanaenda kuwashuhudia nyota wapya kwenye huu mchezo.
Yes. Sahihi.
Kwanza hiki ni kipimo sahihi kwa upande wao ambacho wamekichagua.
Ya, inawezekana ikawa ni kipimo sahihi ama kisiwe sahihi kulingana na nyakati ambazo pia tuko nazo. Unajua baadhi ya ligi tayari zimeshaanza. So kuna ugumu wa kumpata huyo mpinzani ambaye unamhitaji kuja kwenye matukio kama haya, kwa sababu tayari kila mmoja anapangilia mkakati wa namna gani ambavyo anaanza msimu na kwenda kuumaliza. Kwa hata kumpata Gor Mahia inawezekana kuna nguvu kubwa sana ambayo imefanyika ama imetumika nyuma ya pazia. Nafikiri kwangu mimi, kwa historia ya Gor Mahia hakuna ambaye ajui. Hata kina Meddie Kagere ambao wamefanya makubwa akiwa Simba wametokea huko, kina Francis Kahata Nyambula, Joash Onyango Cheni pamoja kwa maana Pascal Seji wao. Hao wachezaji wametoka Gor Mahia kipindi hicho. Kwa hiyo si timu ambayo ni ngeni sana kwenye masikio ya mashabiki wa Simba. Si timu ambayo ni ngeni sana kwenye mpira wa Afrika. Ningeshangaa labda Simba angeenda kuichukua timu kutoka aidha kwenye ligi ya Kenya ambayo imeshika nafasi ya mwisho msimu uliopita, kwa mfano kama ambavyo ilikuwa kwenye labda kwenye vilabu vya madaraja ya kati kwa upande wetu, lakini wameenda kumchukua yule ambaye ni lamani ya mpira kule nchini ambako anatokea, kwa maana Gor Mahia, sio? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mpinzani sahihi, itategemea tu ni namna gani ambavyo Gor Mahia atakuwa tayari kumpa challenge ya kile ambacho Simba anakitarajia kutoka kwake.
Mchezo wa leo unaenda kutupa taswira ya wachezaji wapya kwa sababu kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa kwamba huyu wamepigwa.
Yeah.
Mchezo wa leo utaenda kutosha kuwajaji wachezaji ambao ndo maingizo mapya kwenye dirisha kubwa.
Ni uongo. Haiwezi ikatosha kwa sababu ni mechi moja ambayo ina dakika 90. Kwenye hizo dakika 90 kuna mgawanyiko wa kikosi. Usitegemee kwamba kikosi ambacho kimeanza kipindi cha kwanza ndicho ambacho kitamaliza dakika 90. Kuna mabadiliko ambayo yatafanyika. Kwa hiyo ni mchezo ambao huwa unampa taswira mwalimu ya kile ambacho alikuwa nacho pre-season, kile ambacho alikuwa anakitengeneza pre-season, na kujua tabia za wachezaji wake kulingana na mfumo ambao anautumia, kujua nini ambacho Neo Maema anaweza akanipa kwenye mazingira ambayo namuhitaji. Hii ndio mechi ambayo unaweza ukawa unawaingiza wachezaji wote na ukajua sifa zao za kiuchezaji, kwa sababu ni mechi ambayo unakwenda kuona wachezaji wako kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kama mechi ya kujuana. Kwa hiyo haitotosha binafsi kunithibitishia Neo Maema ni mchezaji wa namna gani, Alassane kwa maana Alassane Kante ni mchezaji wa namna gani, Lucien Delaki ni mchezaji wa namna gani, Nabi Kamara ni mchezaji wa namna gani. Nitahitaji mechi karibia 7, 5 mbele 6 kuweza kuanza kukupa taswira ya nini ambacho Maema anacho na anaweza kukiofa kwenye kikosi cha Simba.
Jicho lako leo unaenda kulitupa kwa mchezaji gani hasa ya maingizo mapya ambaye una matamanio ya kuona ufundi wake?
Nilitamani iwe siri, lakini kwa sababu umeniuliza nitakujibu. Moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi nataka kwenda kuona kile ambacho uko nacho ni Neo Maema. Unajua staili ya kiuchezaji ya Neo Maema ambayo anaitumia kwa hivi karibuni, ukija kwenye klabu ya Simba hata kwenye ligi yetu kiujumla, ni wachezaji wachache sana ambao wana aina ya kiuchezaji ya Neo Maema. Si mchezaji ambaye anataka kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja, lakini mchezaji ambaye anacheza kwenye mfumo wa mwalimu, anacheza kwenye mpira wa kisayansi. Nini mpira unataka, nini ambacho nikifanya, ndivyo ambavyo amekuwa akifanya. Kama umetazama kwenye michuano ya CHAN, mchezaji ambaye tachi yake moja anaachia, ni mzuri kwenye kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni jicho langu nakwenda kulitupa hapo, lakini mchezaji mwingine ni Lucien Delaki, lakini na Mohamed kwa maana no Bajaber, japokuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao natamani kumuona. Morris Abraham, kijana Mtanzania, natamani kumuona.
Asante Yusuf.
Asante sana.